Sikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini.
Somo la leo katika semina zetu lina kichwa kinachosema kitabu chenye siri ya mambo yajayo. Kitabu chenye siri ya mambo yajayo. Kwa hiyo unaweza kama ni mtu ambaye unaandika, hakuna shida, ninawaruhusu. Ndugu zangu wa muziki pia nao nawaruhusu wapumzike sasa, ikiwezekana waandike, saa ikifika nitawaita. Kitabu chenye siri ya mambo yajayo. Mungu hajatuficha neno hata moja. Kila kinachotokea duniani Mungu amekiweka wazi. Changamoto kubwa ambayo tunaiona leo ni namna ya kutambua Mungu anaposema. Kati ya vitabu ambavyo nimeviandika, kopi zake sina kwa leo, ni kitabu kinaitwa Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Namna ya Kuisikia Sauti ya Mungu. Mungu anaweza akakusemesha lakini usielewe kwamba anakusemesha. Mungu anaweza akaongea na wewe lakini usielewe lugha ya Mungu. Nakupa mfano. Hii natoa mfano kwa idhini ya mchungaji wa hapa wa kanisa hili. Tulipoanza semina hizi, ile siku ambayo tumeanza, kama mnakumbuka, Roho Mtakatifu aliniongoza kuombea uchumi na afya. Mnakumbuka vizuri eh? Kwa waliokuwepo. Lakini tukio hilo ambalo lilifanyika siku kwa makundi yale, mchungaji alilionyeshwa na Mungu kabla halijatokea na jinsi lilivyotokea vile vile exactly. Kwa wakati mimi naita watu kwa makundi, yeye alikuwa anathibitisha tu sauti ya Mungu kwamba ala, kumbe ndio huyu mtu niliyeonyeshwa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kila tukio ambalo unaliona duniani Mungu anatanguliza mapema. Mahala fulani Mungu anasema sitafanya jambo lolote bila kuwafunulia manabii siri. Kwa hiyo ukiona kuna kitu kinaendelea duniani, mtaona tunavyoendelea na masomo haya, utagundua hata hiki kinachoendelea sasa hivi hapa duniani kipo kwenye maandiko. Shida ni kwamba unasomaje? Kwa nataka akili yako kuanzia sasa ikae katika mkao wa kujua kwamba katika Biblia tumefunuliwa siri zote za kila kitu kinachoendelea kipo. Nakupa mfano kabla sijafungua hapa, maana tutajifunza mambo mengi, nataka ubongo wako ni uchokoze. Kuna kitu sasa hivi kinaitwa human cloning. Human cloning, wanasayansi wanatengeneza mtu mwingine ambaye anafanana na wewe. Ilipigwa marufuku katika baadhi ya nchi, lakini kuna nchi bado zinaendelea na human cloning. Human cloning inakuwa hivi, kama wanagundua kwamba wewe ni tishio katika mifumo yao, nikisema mifumo yao mnanielewa, habari ya jioni, tunaelewana eh? Ehe, wakikuona kwamba wewe ni tishio lakini una mvuto mkubwa duniani, wanachofanya ni kwamba wanakumaliza. Kwa hiyo wakikumaliza, wanahakikisha kwamba kuna kitu wamechukua kwako mapema ili wazalishe mtu mwingine ambaye anafanana na wewe kabisa. Kwa hiyo anakuja kutokea mtu ambaye anafanana na wewe, watamtumia kutekeleza mambo yao. Hiyo ndio human cloning. Ndio maana kila nikisimama kufundisha maeneo kama nawaambia waumini, simamia Biblia ndio kitabu cha muongozo wa Mkristo na wala sio kitu kingine chochote kile, kwa sababu huwezi kujua michezo ambayo inaendelea duniani sasa hivi. Haya, kuna kingine ambacho niliyewahi kuelezea katika somo la dalili za siku za mwisho, wakati wa Nuhu na wakati wetu. Ya kitu ambacho kinafanyika ni kwamba wanacheza michezo ya kubadilisha mbegu za binadamu na kuchanganya na viumbe vingine, wanaita amalgamation. Tokea miaka mingi sana iliyopita. Sasa ukisoma kitabu cha Danieli ilishaelezewa, anasema watajichanganya na mbegu za wanadamu. Lile andiko lina maana mbili. Kwa hiyo ilishatabiriwa muda mrefu ya kwamba kuna wakati utakutana na mtu ukimtazama unafikiri ni mtu, lakini ni mtu na kitu kingine.
Baadhi ya uhalifu unaotokea duniani unafanywa na binadamu wenye mvuto wa kipepo, ambao unaweza ukashangaa sema hivi kweli mtu anaweza kufanya tukio kama hili? Nakupa mfano. Hivi kweli mtu anaweza kubaka mtoto wa miaka 3? Niambia, ana akili timamu? Miaka 3. Ukisema ni tamaa, nakuuliza tamaa gani hiyo ya mtoto wa miaka 3? Hata kama useme ni tamaa, miaka 3 ni kitu gani? Vyote vipo kwenye Biblia. Kwa nini tumeandikiwa hivi? Ni ili sisi tunaojua haya tujue kuishi kwa hekima. Haleluya. Haleluya. Kati ya vitabu vyenye siri za siku za mwisho ni kitabu cha Ufunuo. Kitabu hiki kimeonekana kama vile kina mafumbo mengi sana, na nitakwambia kwa nini kimeandikwa kwa lugha ya mafumbo. Ziko sababu nyingi. Mojawapo ni hii. Zama zile wakati kinaandikwa, tutaangalia hapa. Zama zile wakati kinaandikwa, serikali ya Kirumi ilikuwa inadhibiti maandishi yoyote ya kidini. Wakati wa Danieli, wakati wa Ezekieli ilikuwa ni hivyo hivyo. Kwa inabidi yatumike mafumbo ambayo kikiangukia kwenye mikono ya mtawala wa Kirumi kipo salama. Na wenyewe kwa wenyewe walikuwa wanaelewana. Mfano, nikikutana na Mkristo yeyote, haijalishi ni wa dhehebu gani, kuna swali nikimuuliza, akishindwa kulijibu namtilia mashaka Ukristo wake. Mfano, ukimwambia Mkristo Yohana 3:16 akashindwa, tuko sawa sawa, eh? Unasema wewe umesemaje? Hii nayo huijui. Tunamtilia mashaka. Kwa walitumia lugha za mafumbo ili ikiwezekana wale wasio wakakamata hiyo kitu. Sikiliza. Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo anajitambulisha kwa urahisi kabisa kwamba yeye ni Yohana. Haina mjadala. Kwenye Ufunuo sura ya kwanza, kwa wale mnaoandika, andika Ufunuo 1 fungu la kwanza mpaka la 9. Anajitambulisha mwenyewe kabisa kwamba yeye ni Yohana aliye mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo haina mjadala. Hatupati hizi habari kutokea kwa chanzo kingine chochote, ni kwa mwanafunzi wa Yesu mwenyewe moja kwa moja. Lakini anawaandikia Wakristo wote, na wewe uliyeko hapa anakuandikia na wewe pia. Analenga kitu ambacho kinatusaidia sisi wote kwa ujumla. Kama unaandika, andika Ufunuo 1 fungu la 4 na la 11. Anawaandikia hawa. Anawaandikia watu ambao wapo kwenye kipindi kigumu, kigumu sana cha mateso. Tulikuwa tunajadili, nafikiri ni jana, na wachungaji humo ndani, ya kwamba unapoona Ukristo tunaupokea leo kutoka kwa wamishonari, nao walipokea kwa wengine, ulipitia mazingira magumu hadi kuupata. Sio rahisi. Si ndio tunachezea chezea tu hapa, lakini wenzetu walihangaika sana. Alikuwa ananipa historia mchungaji yule mstaafu. Kanisa hili limejengwa miaka hiyo, ndio ilikuwa ni kanisa inaonekana kwamba la kifahari, na hata aliyejenga alipata misukosuko. Na ukiangalia wale wamishonari walikuja kujitoa kweli kweli, walipitia mambo magumu. Someni historia ya Ukristo. Mtu kama David Livingstone ambaye alikuwa ni mishonari wa kanisa la Anglican alipitia magumu kabisa. Nimesoma historia yake, inasisimua kabisa. Alipata ugonjwa wa malaria, wakambeba kwenye machela mpaka wakamfikisha katika chumba chake, wakamlaza kitandani. Msaidizi wake anasema, wakati huo dawa za malaria hazipo. Msaidizi wake anasimulia, anasema alipotoka kuna watu walikuja kumuona yule missionary Livingstone, wakamwambia yule msaidizi, tunatamani kumuona. Anasema anaumwa sana, ngoja niingie kumwangalia. Akamkuta anajaribu kujishusha kwenye kile kitanda. Baadhi wanasema katika historia, wanasema si kwamba alijaribu, ila alimuomba, akamwambia usiniweke kitandani, niweke chini. Akamwambia lakini dokta unaumwa. Akasema niweke chini. Anasema akashushwa kwenye kitanda chake, akalala pale chini, lakini akawa anapiga magoti anaomba. Alipokuja mara ya pili akamkuta anaomba. Yeye alidhani kwamba amezidiwa na homa, akasogea karibu akamsikiliza. Anasema alikuwa anatamka maneno akimuuliza Mungu, kwa nini nife kabla sijamaliza kazi? Mwisho kabisa akamwambia Mungu, alivyoona kwamba ugonjwa, anaomba ugonjwa uondoke, bado uko pale pale. Wanasema mwisho akamwambia, kama umeridhia nimeridhika. Walipokuja kumwangalia mara ya pili, alishakufa zamani.
Lakini kazi yake tunaiona mpaka leo. Haleluya. Nendeni kaangalie historia, usisome za zamani. Syria, kuna dhehebu maarufu Syria na Misri na Ethiopia, wanaitwa Wakoptic. Wamemwaga damu kwa ajili ya imani hii hadi leo tunavyoongea. Kwa wakati huu ikionekana unapeleka taarifa fulani, ni tatizo kabisa. Yohana aliandika kitabu hiki akiwa kwenye kisiwa cha Patmo, kisiwa ambacho kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kuweka wahalifu. Ni kisiwa kidogo chenye miamba katika bahari ya Aegean. Kilitumika kama aina ya kambi ya kazi ngumu ambayo mamlaka ya Kirumi ilitumia kuwaweka wakosaji, wanawekwa humo. Lakini katikati ya kisiwa hiki ambacho kinaonekana kwamba hakifai, sikiliza nikupe habari njema, hapo hapo ndipo Bwana anaongea na Yohana akimwambia mambo yajayo. Popote ulipo, haijalishi unapitia ugumu kiasi gani, katikati ya ugumu unaopitia, isikilize sauti ya Bwana inasema na wewe. Haijalishi ndoa yako imekuwa ni ngumu kiasi gani, umemuomba Mungu unaona kana kwamba hakutoi, ninakupa habari njema leo, katikati ya ugumu wa ndoa, sikiliza, kuna sauti ya Bwana anasema na wewe. Haijalishi biashara yako imetikisika kiasi gani, shetani anadhani kwamba amekuchukua, amekuweka kwenye kisiwa cha kukosa biashara, kisiwa cha kukosa afya, kisiwa cha elimu ambayo haiko sawasawa. Katikati ya ugumu unaopitia, iko sauti ya Bwana inapenya hadi katika visiwa, inapenya hadi katika ugumu, inapenya hadi kwenye kitanda ICU, inapenya, inaingia kila mahali, na sauti hii utaisikia kwambia, mwanangu, niko na wewe, sijakuacha. Wakidhani wamemkomoa Yohana, kumbe ni sehemu ya Mungu ya kusema naye. Haleluya, haleluya. Asubuhi ya leo nilikuwa naongea na mtu mmoja hapa Arusha, kanisimulia habari ya hasara. Nikamwambia, sikiliza, watoto wa Mungu hatuingii hasara, huo msamiati haupo, ila tunapitia shule. Haleluya, haleluya. Hebu muangalie jirani yako, mwambie umeelewa? Hatuingii hasara, tunapitia shule. Na kwenye maisha watu watakuja kwenye maisha yako wakiwa na sababu zifuatazo. Sikiliza, kuna watu utakumbana nao kwenye maisha yako wameletwa ili ujifunze kwao, wakufundishe jambo. Sisi hatuna watu wabaya, hawapo. Wameletwa ili ujifunze, na kama hajaja ujifunze, ameletwa ili ufaidike. Kwa hata siku moja usije ukajuta ukasema, yaani ningelijua. Wewe unasema ungelijua, baba yako alijua mapema, na alijua mapema na bado akaruhusu. Mnajua huyu Yohana ambaye ninaongea habari zake, msimchukulie rahisi kihivyo. Kabla hajapelekwa hapo, huyu bwana walijaribu kumuua ikashindikana. Maana waliua mitume wote wakajua, na huyu naye tutaweza. Wakajaribu kumuua ikashindikana. Kuna andiko linasema hivi, na ishara hizi zitafuatana na hao waamini. Ndiko sawa sawa, eh? Anasema watanena kwa lugha mpya, kwa jina langu watatoa pepo, hata wakila vitu vya kufisha havitafanya nini? Kila wakimwekea sumu wanakuta ndio ngozi na nawiri. Haleluya. Mwisho wakasema sasa dawa ni nini? Wakasema dawa, tutafute pipa, tuchemshe lami, ichemke, tumtumbukize. Wanahistoria wanalumbana katika hii. Kundi moja anasema lami, kundi moja anasema ilikuwa ni mafuta. Mimi sijui ni mafuta au ni lami, ila najua kuna kitu kilichemshwa. Walivyomtumbukiza kule ndani, wanasubiria akaangwe kama chipsi. Mwanaume anaimba sifa utukufu kwa Mungu. Wakasema sasa tufanyeje? Unajua shetani akimkaa mtu anakuwa na roho ngumu, hata muujiza utendeke hashtuki.
Ilikuwa inatosha. Ndio maana usije ukashangaa unasema, mchungaji, mbona wananishambulia na nimeomba vitu vyao vimeharibika, lakini bado wanajaribu. Roho inayowaongoza ni ya yule mwingine, ni ving'ang'anizi. Mimi nilishaishi kwenye nyumba, walituma njiwa wakafa, wakatuma kunguru wakafa. Hawakuamini, bado wakaendelea, wakatuma paka akafa. Yaani tu itoshe kwamba kama njiwa amekufa, kama kunguru amekufa. Tena huyu paka, nilikuwa niko Dar es Salaam, huyu paka hata mimi sikumuona, ila tu nilisikia kishindo huko. Sasa uzuri kuna jirani akaona hiyo show. Ndiye akasema hapana, hiki kifo sio cha kawaida, maana nimeona paka akipanda na hapa hakuna waya wa umeme, lakini amepigwa shoti moja akapanda juu, alafu akashuka chini akatulia. Walishika adabu, hawakujaribu tena. Na unajua katika makosa unayokosea wewe, ukiona Mungu amekushindia jaribu la kwanza, amekushindia shambulio lingine, ukiona shambulio linakuja, unaanza kumuuliza Mungu, Mungu, hawachoki tu, acha waje ili silaha zao ziishe. Haleluya. Maana kila wakileta, kila wakileta, mpaka wanawaambia acha waendelee mpaka waombe po. Yohana anapelekwa kule, kule ndiko Mungu anasema na yeye. Haleluya. Haleluya. Huko kule anasema na yeye. Hapa naongea na mtu ambaye unanitazama hivi unasema, mchungaji, kule kazini wamenifanyia fitina na nimebadilishwa eneo. Na mimi nakwambia mtoto wa Mungu usilalamike. Eneo ulipo, cheo chako kiko pale pale, hakibadilishwi na eneo. Yusufu alibadilika alipokuwa gerezani. Tena ukifika pale, fanya kazi kwa neema mpaka wajiulize, tupate wapi mtu mwenye roho kama huyu? Haleluya. Mungu anasema naye. Na huenda asingelipelekwa kule, tusingelipata hiki kitabu. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kimefungua macho ya watu walio wengi sana. Wanasema alifungwa wakati wa utawala wa mfalme anaitwa Domitian mwaka wa 81 mpaka 96 baada ya Kristo. Akaachiwa wakati wa Neva, akaruhusiwa kurudi kwake Efeso. Yaani kufikia kiwango akaja mtawala mwingine akasema haiwezekani kumfunga mtu kama huyu. Na mimi nakuambia watakuweka mahali kwa muda, lakini Bwana atamuinua mtawala mwingine ambaye atasema mmemweka mtumishi wa Mungu hapa, atoke hapa, ile eneo sio la kwake. Haleluya. Sikiliza, kitabu hiki ni cha zamani kiasi kwamba kimeishi matukio mengi bila kuharibiwa. Waandikaji wa Kristo wa mapema wanasema hivi, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Irenaeus. Irenaeus alikuwa ni mfuasi wa mtu mmoja anaitwa Polycarp. Polycarp alikuwa ni mfuasi wa Yohana. Umeona jinsi inavyokwenda eh? Ndio maana mtu akisema hii Biblia ni kitabu cha kutungwa, nakwambia angalia mlolongo. Huyu alikuwa ni mtoto kabisa wa kiroho wa Yohana. Naye akamhadithia mwingine akasema kitabu hiki kimeandikwa mwaka kuanzia kwenye mwaka wa 60 hapo na 150. Kwa hiyo kimekaa muda mrefu sana, lakini kinafunua mambo yajayo. Nini kinaujia ulimwengu? Ndugu zangu, huu ndio wakati wa kanisa la Kristo duniani kuamka, kwa sababu wasiomjua Yesu wana maswali, hawajui nini kinachoendelea. Sisi ndio tuwapatie majibu ya kwamba nini kinaendelea na tunatoa wapi. Mungu ametufunulia siri hizi. Kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea na kuna kitu kinakuja. Dunia, wengi waliamini kwamba itaharibiwa kwa ukame. Kwa ukame ulivyotoka wakasema ndio mwisho wa dunia, wengine wakasema joto kali, wengine wakasema vita ya dunia. Na sasa hivi tuko kwenye hii changamoto ya Urusi na watu wanasema au ndio mwisho wa dunia. Kuna wengine wakaogopa wakasema au ni corona. Nikamwambia angalieni Biblia haijasema kwamba dunia itaisha kwa corona. Hakuna.
Lakini sikia, juzi wanasayansi wanasema eti kuna sumaku ya dunia inaonekana ikipungua kila siku. Wanasema na kwa jinsi inavyoendelea kupungua, wanahofu kwamba dunia itajiachia kwenye mhimili wake, kwa hiyo itageuka kusini iende upande huu na iende upande, yani hayo maeneo yote yachangamane. Na mimi nawaambia wanasayansi, sikilizeni, Biblia inasema yeye huishika dunia kwa mikono yake. Kwa haijalishi sumaku ipungue, acha ipungue, ila sisi tuendelea kuishi. Haleluya, haleluya. Wanasema inaweza ikageuza dunia mwelekeo na kuleta vurugu kubwa. Kuna watu niliwataja hapa juzi wanaitwa Mayan. Mayan ni kati ya madhehebu sisi wa Kristo tunaita ya kipagani. Wao walitabiri ya kwamba dunia ingeisha Disemba 21, 2012. Mpaka leo tunakula ugali. Mpaka leo tunakula ugali. Wao walipiga mahesabu yao. Na mimi naambia mtu asikudanganye. Sasa sikia hii. Kuna mafungu 800 katika Biblia yaliyotabiri unabii. 90% ya mafungu haya unabii wake ulishatimia. 10% utatimia hapo baadaye. Mtu mmoja akaniuliza, anasema, nilikuwa nafundisha mahali, anasema, sasa kama mchungaji Yesu anakaribia kuja, mbona mnatuhimiza kujenga makanisa? Na hapa nimeambia tutafanya fundraising ya kujenga hili kanisa hapa. Iko hivi, hajatuambia tuache kujenga makanisa na hajatuambia tuache kusomesha watoto. Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, mahesabu ya Mungu na ya mwanadamu yako tofauti. Siku moja kwake inaweza kuwa miaka 1000 na miaka 1000 inaweza kuwa siku kabisa. Wewe unayenitazama hapa hivi, unajua kwamba nzi anaishi muda gani? Siku 7 amezeeka. Kwa hiyo nzi mwenye siku 3 ndio wa makamu. Na yeye akikuta kanzi kamezaliwa kana masaa 6, anakaambia hizi tabia zenu wakati wetu sisi. 10% imebakia, iko mbele yetu. Lakini watoto wa Mungu tunaposikia habari hizi, wakati mwingine tunakuwa na woga kama wasioamini. Kwetu sisi hatupaswi kuwa na woga. Kwetu tukisikia hata kuna nuclear bomb inaenda upande mwingine, tunasema aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Hatuna haja ya kuogopa chochote. Tunamsahau huyu Mungu huyu ambaye aliwapitisha Waisraeli kwenye bahari akaigawanya. Tunamsahau huyu Mungu huyu ambaye alipiga miungu ya Kimisri, akaweka giza upande wao, akaweka nuru upande wa Waisraeli. Tunaye Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu, Alfa na Omega, mfalme wa wafalme. Bwana akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Wao wakisema uchumi umetikisika, sisi tunawaambia tunaye ambaye dhahabu ni ya kwake, wanyama ni wa kwake, kila kitu ni cha kwake, ni Aba Dadi. Haleluya. Siku moja jamaa wakajichanganya, wakamwambia tuna umati mkubwa wa watu, hatuna chakula. Akawapima, akawaambia wapeni. Marko nadhani ndiye ameandika, anasema lakini yeye mwenyewe alijua atakachokifanya. Kwa hiyo tunayoona yote, yeye mwenyewe anajua atakachokifanya. Sitarajii uanze kukosa usingizi kwa sababu eti uchumi umetikisika. Ai. Kamuulize Petro. Alimwambia Bwana, wanatudai kodi.
Akamwambia nenda kavue samaki. Maana yake ni nini? Usikariri kwamba ili upate pesa lazima uwe na wallet. Unaweza ukawa na samaki tu akatoa hela. Haleluya. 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 Hata mkiona sadaka inatolewa hapa, msije mkafikiri kwamba ni kwa sababu eti labda kanisa hili lina shida ya hela. Mungu akiamua kushusha ni usiku huu. Anatafuta wewe ushirikiane naye kujenga ufalme. Haleluya. Haleluya. Na hiyo ni privilege umepewa. Malaika wakikuangalia hivi wanatamani, nasema tungepewa hii fursa. Si tungeitumia. Sikia. Unabii wa Biblia ni wa kuaminiwa. Isaya 46 fungu la 9 na la 10 anasema, nasoma Biblia ile Kiswahili cha kisasa. Kumbukeni mambo niliyotenda hapo kale. Mimi ndimi Mungu na hakuna mwingine. Naam, mimi ni Mungu wala hakuna mwingine kama mimi. Anasema nilitangaza mambo ya mwisho tangu mwanzo. Tangu kale nilitangaza mambo yatakayotukia. Ukihitaji kujua mambo ya baadaye, muulize Mungu. Hebu nitazame kidogo uso wangu nikwambie kitu hapa. Una habari, kuna wakati Mungu anakuambia kuhusu mambo yako wewe mwenyewe lakini hujui anakuambia. Nakupa mfano. Umewahi kuamka asubuhi, unatamani kusafiri safari fulani, lakini unasikia amani ya moyoni imepotea. Na hiyo safari ukilazimisha unapatwa na majanga. Mimi nilishawahi kupanda gari, natoka Dar es Salaam na kwenda Morogoro. Nikapanda basi, nilikuwa najilazimisha, moyo umekataa, lakini nikasema hili ndio basi la kuwahi. Nikaingia mpaka ndani kwenye ile basi. Wakati huo pale Dar es Salaam kulikuwa na stendi ya daladala iko karibu hapa na eneo la TANESCO. Tumetoka hapo Ubungo ya kawaida hiyo vizuri kabisa, kufika eneo la TANESCO hapa stendi ya daladala, ule moyo umezidi wa kusema shuka. Nikasema sibishani na hii, nikashuka. Niliposhuka cha kwanza nikatubu. Kukaidi sauti ya Mungu ni dhambi. Nikatubu, nikamwambia nisamehe. Nikamwambia sasa kwa sababu nimetumia akili zangu zimefeli, nionyeshe basi la kupanda. Nikarudi tena mle ndani Ubungo stand. Basi moja nilipanda lilichelewa masaa mawili, lakini nilipoingia ndani ilikuwa na amani. Kufika Chalinze, lile basi ambalo nilishuka limepata ajali. Na kama sijakosea walikufa watu watatu. Sasa usiniulize kwamba wewe ungekuwa wapi, mimi sielewi. Mungu anapokusemesha usibishane naye. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu chenye ujumbe kwa watu wa Mungu. Ni kitabu kilicho wazi, hakijafungwa. Ukisoma katika Yohana 1:1 anasema, Ufunuo 1:1, sorry. Ufunuo 1:1 anasema, huu ni ufunuo aliotoa Yesu Kristo ambao Mungu alimpa awaoneshe watumishi wake mambo ambayo yanapaswa kutukia karibuni. Kristo alimtuma malaika wake amjulishe mtumishi wake Yohane mambo hayo. Kwa hiyo yani inatoka kwa Kristo inakuja kwa Yohane, tunaletewa sisi. Tukiona mambo yanatokea duniani, tunaosoma Biblia tunasema hiki Mungu alisema, kile Mungu alisema, kile Mungu alisema. Na tukijua, hey, kwa nini nakwambia haya? Inatufundisha namna ya kuomba. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikukumbushe kidogo kwenye Biblia. Yesu alitoa unabii juu ya kuangushwa kwa mji wa Yerusalemu. Akasema itatokea hivi na hivi, akatajia wanafunzi wake. Lakini sikia, akawaambia hivi, ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi au siku ya Sabato. Wakati wa baridi kwa sababu gani? Anajua kabisa wakati wa baridi watapata shida. Na akasema ole wao wenye mimba na wanaonyonyesha. Sasa kuna sentensi ya nataka uipate. Ombeni ili kukimbia kwenu. Sikiliza. Matukio lazima yatokee, ila kwa nguvu tuliopewa katika ulimwengu wa roho tunaweza kubadilisha ugumu wake. Kama umenielewa nipungie mkono. Tumepewa mamlaka ya kubadilisha. Unasema ombeni ili ikitokea isiwe hivi, ikitokea isiwe hivi.
Mwandishi mmoja Josephus anasema wakati Yerusalemu inapigwa mwaka wa 70 baada ya Kristo, Wakristo walioisikia sauti ya Yesu hakuna aliyekufa hata mmoja. Maana wote walikimbia. Wote walitoka. Kwenye kitabu cha Matendo, wale ambao wanafuatilia vizuri karama ya unabii imetajwa pale. Kuna wakati watoto wa nabii mmoja walisema, wakawaambia Wakristo kutakuwa na njaa miaka kadhaa. Akaambia watu, wekeni vyakula vyenu. Wale waliosikia wakaweka vyakula. Wakati wa njaa uliofika, wao ndio waliokuwa wanagawa kwa watu wenye shida. Ni aibu pakitokea janga duniani, sisi tunaomjua Kristo tunashangaa pamoja na watu wengine. Sijui umenielewa eh? Yaani wote tunasema ndio hii. Ngoja ni kushtue kidogo utoke nje ya box. Una habari ya kwamba kabla corona haijatokea ilitambuliwa ingetokea miaka 9 kabla. Miaka 9 kabla. Na kila kitu itakuwaje? Watu watafanya kila kitu miaka 9 kabla. Ukikuta pametokea ukame, ukakumba dunia, ukaleta maafa, lakini sisi hatukujua, tatizo sio Mungu, tatizo ni sisi. Sisi tulitakiwa kujua mapema kabla haijatokea, ili ikitokea tuwe tumejiandaa, tuko salama. Ndio lengo la Mungu. Haleluya, haleluya. Nasema hivi ili tujikosoe kwamba tumechemsha wapi? Mbona vinatokea na tunakumbwa kama watu wengine? Yuko wapi mtu ambaye anaweza kutambua kwamba majira na nyakati yako hivi? Katika Biblia kulikuwa na wana wa Isakari ambao walikuwa wanajua nyakati na majira. Wanasema hapa tunapoelekea, wekeni mambo namna hii, mambo hayako sawa sawa. Na mimi nawaambieni, mimi sio nabii wala mtoto wa nabii, lakini nawaambieni, tunzeni nafaka zinazoweza kutunzika. Hilo we muulize Mungu, atakutafsiria. Acheni kula na kupitiliza. Haleluya. Na mimi nawaambieni hivi, watoto wa Mungu, sio kila kipindi cha TV mkiangalie. Kuna vingine vimetengenezwa kukuathiri ili mpinga Kristo akija apite kwa wepesi kwako. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ukiviona hivi ukiangalia tunasema mimi sio wa kuangalia hii. Biblia inasema kila mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa nani? Kwa hiyo kabla ya kuendelea kuangalia, jiulize, Mungu anatukuzwa wapi hapa? Ukiona hakuna utukufu wa Mungu, zima. Haleluya. Ndio kitu cha kujiuliza hicho. Acha haraka. Wewe angalia Mungu anatukuzwa. Jibu likija hakuna utukufu wa Mungu, zima. Siku macho yako yakifunguliwa ukaelewa ulimwengu wa roho unavyofanya kazi, kuna vitu vingi sana huko kwenye nyumba yako unavyo havifai kukaa humo. Mchungaji Tony Kapola, nafikiri wengine mnamwangalia kwenye mitandao, yuko kule Morogoro, aliongea neno hili, anasema kwa nini vitu vya shetani vinakubalika sana? Anasema ni kwa sababu shetani anaweka pesa nyingi sana kuvitangaza. Kweli si kweli? Niwaulizeni, kuna mtu amejitolea hapa akaweka bango kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, likawekwa barabarani, alipie. Anaenda anawauliza, hivi nalipiwa shilingi ngapi? Anaambiwa anaweka bango hapa. Lakini watu wa Tusker Lager wamewazidi. Paulo anasema, ninasema haya ili niwafedheheshe. Wanajua kutangaza kabisa. Na ukiona jinsi inavyotangaziwa, ukiona inavyoshuka, yani wanavyotengeneza kwa video, uone jinsi sauti ya hiyo pombe inavyolia, walivyochanganya sound system iko perfect.
Mpaka usipoangalia unasikia kuna kitu kanakureketa hapa. Na ukasikia kanaanza, kaambie ushinde kwa jina la Yesu. Maana ni karoho kana kuingilia. Mungu atusaidie sana. Unaposoma jinsi Mungu alivyofunua mambo ya siku za mwisho kwenye kitabu cha Ufunuo, utagundua ya kwamba kila ukurasa kitabu cha Ufunuo unataja mwisho Yesu ni mshindi. Wewe naambia ile ni kama movie, mimi naisoma kama movie. Na katika movie Sterling hauawi. Labda kama iwe picha ya Kihindi. Unajua ukisoma kile kitabu, ile show yote ukitazama, kuna saa unaona kama vile kanisa la Kristo linazidiwa hivi. Unaona mafungu mengine yanatisha kabisa, unasikia naye akawaua mashahidi watatu. Unasema lakini kule mwisho unasikia wale mashahidi watatu wakafufuka. Haleluya. Kuna mafumbo yako hapo ukiangalia mpaka unachanganyikiwa, unasema akapewa kuwatesa watakatifu kwa muda wa miezi 42. Sasa ukiangalia unasema akapewa kuwatesa watakatifu. Unasema itakuwa ni kazi. Nenda angalia mahesabu, anasema ni kwa muda wa miezi 42. Maana yake ni nini? Huo muda ukifika, watakatifu wanaibuka tena wanatawala. Kimejaa ushindi, kimejaa faraja. Anawaandikia Wakristo wa awali. Yohana anawaambia haijalishi mnapitia ugumu kiasi gani, lakini mwisho Kristo anatokeza akiwa ni mshindi. Mwisho kabisa. Huna haja ya kuogopa, ni kitabu cha faraja. Ndipo kwenye kitabu hiki kinasema Yesu ni Alfa na Omega. Utakuta sentensi hizi, Alfa na Omega. Anakuambia nikilianzisha jambo nitalimaliza. Paulo anasema aliyeanza kazi ndani yenu ataimaliza. Haleluya. Ni kwenye kitabu hiki unasikia anatajwa Yesu, anaitwa shahidi mwaminifu. Maana yake ni nini? Kuna mashahidi wasio waaminifu, watakusema watakavyokusema, lakini yupo shahidi aliye mwaminifu, yeye atasimama na kukushuhudia. Haleluya. Ni ndani ya kitabu hiki pekee utasikia Yesu anatajwa kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu. Wakati ulimwengu ukiwa katika giza, sisi tumeangaziwa. Haleluya. Ndio maana tunasema wao wakiwa na pressure, sisi tuna amani ipitayo fahamu za kibinadamu. Wanatushangaa, mbona nyinyi mnashangilia? Tunawaambia tunaye Simba wa kabila la Yuda, ambaye huyo tukiwa na shida yoyote ikija ile shida inatutishia, anasimama ananguruma. Akinguruma uvimbe unapotea. Akinguruma kila aina ya shida inakimbia. Ni kwenye kitabu cha Ufunuo pekee Yesu anatajwa kuwa Simba wa Yuda. Sikia nikwambie mengine, hii kitabu utakipenda. Ni kwenye kitabu hiki Yesu anatajwa kama mwana kondoo aliyechinjwa. Unaweza kusema kwani hiyo inanisaidia nini? Inasaidia yafuatayo. Moja, inakupa faraja ya kwamba dhambi zako zote zimesamehewa. Amebeba kwa ajili yako. Na kuna mtu fulani hapo unatazama unasema, Pastor, unajua mimi walichonifanyia, wamefanya kafara mpaka ya mbuzi na ya kondoo wamechinjia hapo. Nikwambie, watazidi damu ya Yesu? Na waulizeni, watazidi damu ya Yesu? Hakuna. Ni kitabu cha Ufunuo kinakwambia huyo Yesu huyo ni hakimu wa haki. Na mimi niwaambieni, sio kila anayefungwa gerezani ni mhalifu. Usije ukachanganya mafaili. Kuna bwana mmoja tutatoa kisa chake kwenye Mahubiri TV mtakiona. Nilimkuta mahali na mimi imenifundisha hii kitu na kuwa na nidhamu. Hizo video mkiziona wakati nafundisha, nilikuwa nafundisha somo la kuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa nikiwa naongea amekaa kama huko. Unaweza kuongea point moja.
Yule jamaa anasimama na kuambia, mchungaji ongeza na nyingine. Mara kwa mara ni hivyo hivyo. Sasa baadaye nikamwambia mchungaji wa eneo lile, natamani kumuona huyu bwana. Yule bwana baada ya kuongea naye alifungwa kwa kosa la ubakaji, lakini akatoka kwa msamaha wa rais. Sasa nikamuuliza nini kilitokea? Nifanyie interview kidogo, huenda ndugu zangu watarekebisha, mtaiona. Nikamuuliza ulitoka tokaje? Anasema mchungaji, mimi siwezi kujitetea, lakini kila siku wakati naulizwa nilikuwa nawaambia nimesingiziwa. Asa kumbe wakati uko gerezani kule akaonekana na tabia nzuri, ni mtu mwaminifu. Kuna bwana mmoja ambaye alikuja kuwahoji baadhi ya wafungwa, akamsikiliza, ni mwanasheria, akamsikiliza akasema huyu alionewa huyu. Ndiye akapeleka jina lake. Wakaanza kufanya uchunguzi. Kumbe chanzo ni nini? Alikuwa anafanya kazi ya kulisha ng'ombe wa bosi wake. Bosi akawa amelimbikiza mshahara miaka mitatu. Alipokuja kumdai pesa zake akamwambia usinisumbue. Usinisumbue mimi. Akamwambia nipe haki yangu, usinisumbue. Akasingizia kwamba alihitaji kumbaka mtoto wake. Ndio ile bwana akafungwa. Kwa mpaka ametoka kwa sababu ya msongo, akili yake ni kama vile haiko vizuri, lakini bado anamkumbuka Mungu. Yeye kuna siku kwenye mkutano akiwa hayupo, unajua hayupo. Nikauliza, jamani, mbona leo hayupo? Wakaniambia akija tu utajua. Alipokuja tu nikamwambia sijakuona leo kwenye ibada. Anasema nilienda kuwashuhudia mapolisi, kuwaambia Yesu anaokoa. Nikamwambia nikusaidie kitu gani ambacho kitakusaidia kwenye kazi yako? Anasema nipe vijitabu vidogo vidogo, haombi pesa. Unisikilize vizuri eh? Anasema wewe nipe vitabu vidogo vidogo ambavyo nikienda nawapa watu. Na kuna mmoja alimkuta mahali, anasema alimkuta anamwambia polisi, afande, unajua kwamba kuna mkutano unaendelea watu wanaokolewa? Na ukichelewa kumjibu anaanza kutiririka mafungu ya Biblia. Huyu alifungwa lakini hakubaka. Lakini ndugu zangu mlioko hapa, tunaye hakimu wa haki, Yesu Kristo. Huyu anajua kila kitu. Lakini nilishangaa hili tena. Kwenye kitabu cha Ufunuo ndipo Yesu anatajwa kwa jina hili, mfalme wa watawala wote. Hii hamjaielewa vizuri. Kuna bosi anakusumbua, tunaye mfalme wa watawala wote. Kuna watu fulani ni wamama walikuwa kwenye ofisi moja, wako wanne. Walikuwa ni mmoja ni Assemblies of God, mwingine alikuwa ni Anglican, mwingine alikuwa ni Msabato, huyu mwingine nakumbuka alikuwa ni Lutheran. Sasa wakaunda kikundi chao cha maombi. Siku moja waliponijia wanaambia tunaye bosi ambaye anaingilia mpaka taratibu zetu za ibada. Ina maana ukimwaga unaenda kanisani anavuruga. Mchungaji, tunahitaji utuombe. Walipokuja hapa nikamwambia siwaombe. Ha? Mchungaji, yani tumekuja kabisa, siwaombe. Sasa kwa nini? Nikamwambia yani wamama wanne wacha Mungu mmeshindwa. Sasa lakini tukimwambia haelewi. Nikamwambia mnamwambia kimwili, mwambieni kiroho. Haleluya. Sasa nikamwambia mimi nitawapa cha kufanya. Nendeni, mmoja ambaye ni jasiri katika nyinyi aende amwambie bosi, sisi tuna taratibu zetu za ibada ziko ABCD. Siku fulani ukitupangia kazi hatuwezi, maana tunakwenda kanisani. Akigoma kabisa kabisa kabisa, mpeni tu onyo, mwambie hapa unacheza na ibada ya Mungu. Mmoja jasiri akaenda akamwambia yule bosi, akamwambia wewe ndio unamjua Mungu kuliko mimi. Kwanza babu yangu ni mchungaji. Akarudia tena, pasa tumefanya hivi na hivi. Nikamwambia sasa sikilizeni, ni rahisi. Pigeni magoti, fungeni siku tatu. Mumwambie Mungu ni jambo moja tu, Mungu chague moja kati ya mawili. Umbadilishe atupe heshima ili tuendelee kuheshimu.
Au kama habadiliki, umpeleke kwingine, tuletee anayekuheshimu. Simple. Wakafunga siku tatu. Siku ya tatu, na nyie nawapa huu ushauri mkaufanyie kazi pia kwenye maisha yenu. Niliwaambia kile chakula ambacho mngekula wakati hamjafunga, hamjabana matumizi, kawapeni maskini, wajane na yatima. Wakapeleka. Wiki ilivyoisha tu, mmoja wao anakuja, niko pale kanisani Dodoma, anakuja analia, na kilio chake ni kilio cha furaha. Haleluya. Anaambia mchungaji, mimi sijui leo nimshukuru Mungu namna gani. Nikamwambia nini? Anasema amehamishwa. Nikamwambia baada ya hapo, anasema aliyeletwa ametufuata straight, na yeye ni mwana maombi mwenzetu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Huyu Yesu ambaye tunaongea habari zake ni mfalme wa watawala wangapi? Wote, wote. Andika Ufunuo 1:4. Andika Ufunuo 1:4. Anasema, mimi Yohane nayaandikia makanisa saba yaliyoko Asia, na watakieni neema na amani kutoka kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, na kutoka kwa roho saba walio mbele ya kiti cha enzi. Maana yake ni nini? Kitabu cha Ufunuo kinatangaza vitu viwili, neema na amani. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sikia hii ikusaidie. Unapopitia changamoto yoyote, ukiona ni ngumu hata kuomba umeshindwa. Hujui kama kuna wakati inatokea unapiga magoti, maneno yanafanya nini? Yameisha. Sasa mimi nakuomba, ukishafikia hapo unasikia maneno yameisha, omba mambo mawili tu. Mwambie Mungu, katika tukio hili naomba neema na amani. Neema na amani. Unaweza ukarudia hayo maneno, tumwambie Mungu neema na nini? Na amani. Utaona kile ambacho kitatokea. Mungu wetu ni Mungu wa neema. Neema maana yake ni nini? Ni upendeleo. Lakini inawezekana unapitia changamoto ya kubadilishwa tabia. Wakati wameimba hapa waimbaji, ndugu yangu akakazia kitu fulani hapa hapa, kama mnakumbuka. Nafuatilia kila kitu. Akakazia jambo akasema, mbona hamshangilii? Ni nani ambaye hataki kuumbwa tena? Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha kuumbwa tena. Kinabadilisha, kinatuambia habari ya dunia mpya, dunia nzuri, kitabu cha baraka, ni kitabu cha neema, dunia itakayovutia tena. Maana ndani yake ndipo anasema, tazama na yafanya mambo yote kuwa mapya. Haleluya. Yote yanakuwa mapya. Andika kwa muda wako Ufunuo 21:5, utaisoma nyumbani. Kisha yule aliyeketi juu ya kiti cha enzi akasema, tazama nafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika jambo hili, maana maneno haya ni ya kuaminika na ya kweli. Mungu anakwenda kubadilisha maisha yako. Mungu anakwenda kufanya mambo kuwa mapya. Mungu anakwenda kutengeneza kile ambacho kilikushinda kinakuwa katika sura mpya. Mungu anakwenda kurekebisha yale ambayo uliona kwamba hayawezekani. Anakuambia tazama na yafanya mambo yote kuwa mapya. Wakati wa mwisho viumbe vyote vitakuwa vipya. Lakini habari njema ni hii, watakaoshinda ni watawala pamoja na Kristo milele. Au hamjui ya kuwa ninyi mtawahukumu malaika? Ninyi ni watawala. Kwa taarifa yako, wewe ndiye utakayeulizwa, shetani tumtendeje? Kwa hii tabu yote aliyofanya tumtendeje? Yaani iko kwako. Yaani wewe ndio unaambiwa sasa amua. Haleluya. Haleluya. Andika Ufunuo 7:9 tunapokwenda kumalizia. Ufunuo 7:9. Ufunuo 7:9. Anasema, kisha nikatazama nikaona umati mkubwa wa watu wasiohesabika, Watu wa kila taifa, ukoo, jamaa na lugha, nao walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na cha mwana-kondoo, wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao. Mavazi meupe maana yake ni nini? Ni tabia iliyobadilishwa. Mitende maana yake ni nini? Wanasimama wakiwa ni washindi. Na mimi nataka nikuambie, kabla ya kuona ule ushindi, lazima tuanze mazoezi ya ushindi hapa. Lazima uanze kutembea kama mshindi hapa. Lazima uanze kuongea kama mshindi hapa. Ushindi wako uanze kuonekana hapa. Kuanzia sasa, acha maneno ya kulalamika, ongea maneno ya mshindi. Jambo likija, usianze kusema hey, ili imenishinda. Sema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Haleluya. Haleluya. Nimalizie kwa kusema hivi. Mchungaji mmoja kule nchini Marekani ambaye baadhi ya watu wanamfahamu sana, anaitwa T.D. Jakes. Mtoto wake mmoja aliingia katika madawa ya kulevya na tabia zisizofaa. Mchungaji akawa anamwambia, anajaribu kumshauri, anamshauri, ikashindikana. Na unajua mara nyingi sana watoto wa watumishi wakionekana wako tofauti wanasemwa kuliko wa kawaida, eh? Tuko sawa sawa, eh? Sasa mchungaji T.D. Jakes akawa anaongea na mtoto mpaka akajikuta kwamba ameishiwa, ameshindwa. Na yeye ni binadamu, akatamka maneno haya, akamwambia, kama umeamua kuharibika, haribika. Nimefanya mambo yangu, nimefika mwisho. Wakati mtoto ametulia, mke wa mchungaji akamfuata chumbani. Akamwambia, Pastor, umekubali kumwachia shetani mtoto wako? Mchungaji anasema, nikashindwa kujibu ndio au. Akarudi anasema, naomba unyanyue macho yako unitazame na kuuliza, vita imekushinda, umeamua ukabidhi shetani mtoto wako? Mchungaji anasema, nikajisikia nguvu mpya imeanza na hasira takatifu ya kupigana upya. Anasema nikaomba, nikaomba, nikamwambia Mungu, sitaongea na huyu mtoto tena, mimi naongea na wewe. Unajua hivi ninavyoongea na wewe, yule binti ni mchungaji. Hivi ninavyoongea na wewe. Na akisimama akiongea na vijana, anawaambia vijana, hakuna uhuni ambao sijaupitia, nisikilizeni, haufai, njooni kwa Yesu. Kwa sababu unajua wengine ukiongea vijana nakutazama, sema mchungaji hujui bangi ilivyo. Ila yule anawaambia zote hizo nimezipitia. Nataka niwape habari njema. Hata kama tuione dunia inatisha kiasi gani, Yesu anaibuka kuwa mshindi. Hata kama tuone mipango inawekwa ya kutikisa dunia kiuchumi, kiafya, kwetu sisi jua la haki litatuzukia. Haleluya. Haleluya. Kwetu sisi jua la haki litatuzukia. Haishi hapo. Anasema lenye kuponya katika mbawa zake. Naomba usimame ninapoongea haya maneno ya mwisho mwisho. Kwa nini tulipewa kitabu cha Ufunuo? Tulipewa ili tukiona mambo yakitokea tusiogope. Tujue tuna Simba wa Yuda. Yuko upande wetu. Mimi sijui katika maisha yako ni kitu gani ambacho umekiona ni kigumu, lakini nachojua ni hiki: Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Leo tutaomba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tutaombea nchi yetu. Tutaomba ili Bwana aishikilie. Unisikilize vizuri hapa. Tuombe katika maombi ya leo. Omba hekima kwa viongozi wanaotawala nchi. Kila ukiomba, omba hekima leo. Kuna siku utaelewa kwa nini nimesema haya. Omba hekima.
Omba hekima. Haleluya. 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 Ninajua mazingira yetu yalivyo, ila mniwie radhi katika hili na kwenda kufanya sasa. Kwa maombi haya mazito kwa ajili ya nchi yetu pamoja na sisi wenyewe, kila mmoja atafute sehemu yake, apige magoti, tunyenyekee kwa Bwana. Utakaposikia nimeanza kuimba wimbo, ndipo utasitisha yale maombi yako binafsi. Omba kwa staili yako, kwa jinsi unavyojisikia. Tafuta sehemu, piga magoti. Kama ni maombi yako ya kimya, utaomba kimya. Kama ni ya kutamka, tamka. Huzuiliwi. Tafuta nafasi. Anza kusema na Bwana sasa. Bwana uliye waita watakatifu wako. Tusimame. Wawe mitume wachunga walishe kundi lako, wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa, na wapole wa kunena wasiwe kunyama. Rudia chorus, wanyonge na wenye hofu, wanyonge na wenye hofu Na wapole wa kunena wasiwe kunyamaza. Inawezekana kuna wagonjwa wamefika hapa wakati instrumento zinaendelea, naomba utembee. Ikiwa umekuja hapa unahitaji maombi kwa ajili ya afya yako, tembea hapa mbele, tembea, tembea. Unahitaji uponyaji, tembea uje hapa mbele, tuna maombi maalum kwa ajili yako. Au ndugu yako ambaye yuko mbali, unaweza ukaja kumwakilisha. Bwana anakwenda kutenda kitu kwa ajili yako. Hata leo takatifu wako. Endelea kutembea, njoo. Nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana. Tume mimi Bwana. Hata leo sogea mbele. Nani aliyeko atakaye ni mtume afundishe vijana. Oni tayari Bwana, tume mimi Bwana. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya kundi hili ambalo limekuja. Wamekuja ili waweze kupata afya ya mwili. Nami nakusihi kwa kuwa wewe ni mponyaji mkuu, ukapate kupitisha uwepo wako katikati yao sasa. Nguvu yako ya uponyaji ikaanze kupita katikati yao. Kila mmoja aliyeko hapa aliye na changamoto ya magonjwa yaanze kupotea kimya kimya kwa jina la Yesu. Ikiwa amemwakilisha ndugu yake aliyeko mbali, akapokee kufunguliwa kwake sasa. Wapo ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao, nguvu hii ikawafikie pale pale walipo, wakapokee kufunguliwa kwao sasa. Popote walipo, nguvu yako ya uponyaji ikawapitie. Shuhuda nyingi zikasikike za matendo yako makuu. Ninakutukuza kwa kuwa kwa maneno haya machache uponyaji umeanza tayari, kufunguliwa kumeanza tayari, uponyaji umeanza tayari kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliyepiga hatua na yule anayefuatilia akanyanyuke sasa akiwa na afya njema kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Bwana